Ifuatilie mwanzo mwisho na imani utajua jinsi ya kuoga. Kama unavyoniona hapa nina maji na kopo ambayo la kuogea. Jinsi ya kuoga sasa, utachota maji yako, utaanza kutiania, utasema na waitu rafal janaba. Muda huo huku unaoga. Na kuoga unaoga vipi? Unaanza kuoga kuosha upande wa kulia, ambaye upande huu wa kulia ndo naanza kuosha kwa kusema na waitu rafal janaba. Manake upande huu wote unabidi upate maji. Manake hivi. Umeona hivi? Unabidi usugue. Yaani unabidi usugue, yani upande wote pasio pakavu hata sehemu moja. Hivi. Hivi unabidi usugue upande huu kama unavyoona. Ukimaliza kusugua upande huu wa kulia, ukiisha utasugua upande wa kushoto, kwa sababu wewe katika kuogea wewe utabidi mara nyingi unakuwa unaogea chooni. Kwa hiyo utaoga hivi na utaoga kwa upande wa kushoto. Baada ya hapo ukishamaliza kabisa kuoga ndio utatoka sasa nje, ndio utatia udhu kwa wale watu ambaye waswala. Upande wa kushoto ulishamaliza kote kama unavyoona ni kumeloa. Unahamia upande wa kushoto, upande wa kulia tushamaliza kama hivi. Na watu wafanye janaba. Kama unavyoona unakuwa unasugua. Ukishamaliza sasa upande wa kushoto unakuwa unaoga katikati, yani hapa katikati. Maana hapo unakuwa unachanganya tena mwili mzima. Unachota maji yako kama unavyoona, unachota maji unakuwa unatia. Kipindi unaoga unatia nia na waitu rafa al janabat, unakuwa unasugua, maana yake inakuwa mwili mzima mpaka kufikia hapa utakuwa ushamaliza kuoga janaba, tunakuwa ushamaliza. Kwa hiyo hapo wewe mwenyewe kama unataka kuendelea kuoga, yote na hiari yako. Kwa hiyo unaweza ukaoga tu kawaida. Hapo janaba itakuwa alishaondoka kabisa. Kwa hiyo taratibu ya uogaji ndio iko hivyo. Na kumalizia, unamalizia hapo katikati. Unaanza pembeni, upande wa kulia, unakuja upande wa kushoto na unamalizia kati.